Hey guys, welcome back katika channel yangu bwana ya Mshana the Blacksmith. Na kwa wale wageni, mimi ndo Mshana mwenyewe au unaweza ukaniita Mr. Smith. So that's my name. Kwa hiyo leo ndugu zangu, bado tupo jiji la California, bado tupo Marekani na I swear my friend, California is one of the beautiful state in America. So kama upo Marekani, njoo visit California ndugu yangu. Uangalie wonderful things, uangalie maajabu na uzuri wa hii state. Kwa hiyo leo nataka tutembee, wakati natembea nataka niongee na wewe tubadilishane mambo mawili matatu kuhusiana vitu gani ambavyo watu wengi wakija hapa Marekani immigrants wanakuwa na struggle navyo, vitu gani wanakuwa challenge. Na hii itakuwa ni mada ambayo nzuri sana na utatakiwa utaelimika nayo sana. Yeah, yani na hii topic itakuwa ni topic ambayo watu wengi wanahitaji kusikia na kujipanga. Unajua unavyoongelea hivi vitu sometime ni vitu ambavyo kwa namna moja au namna mwingine, kuna ndege inapita hapo juu, sijui kama utanisikia. Kelele kidogo, 1 minute iondoke kwanza. Kwa hiyo hivi vitu vinaweza vika kama wewe msafiri na unataka kufika Marekani, unajifunza kupitia hivi vitu, si ndivyo? Tunajifunza kupitia hivi vitu, tunaelimishana. Ndio lengo kubwa ya channel, kuelimishana kuhusiana na maisha, kuhusiana na mambo mbalimbali. Hiyo ndio lengo kubwa la channel yangu. Kwa hiyo leo nitaongelea vitu ambavyo watu wengi wakija Marekani as an immigrant wanakuwa wanapitia challenge. Hizi challenge ni challenge gani na jinsi gani ambazo wewe kama unataka kuja kuishi Marekani, kuanzisha maisha Marekani, kuja kutembea Marekani. Na sasa nazungumza watu ambao wanakuja kutaka kuanzisha maisha na kuishi Marekani. Hizi zinakuwa ni challenge ambazo wana face kipindi cha mwanzo kabla hajakaa sawa. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa uwe navyo kama umeshinda DV Lottery au kama una mpango wa kuja Marekani, ujue kwamba hizi ni challenge ambazo watu wengi wanaziface na unatakiwa ujipange, unajua unakuja kuanzaje maisha hapa Marekani kutokana na hizi challenge. Ah, this is a very nice place man to walk. I swear. Hii sehemu unayotembea ni sehemu nzuri sana ya kutembea. Kwanza hali ya hewa, mazingira, yani yanakumotivate sana. Yani Marekani bwana, it's a very beautiful place. Hasa hasa state hii ambayo nakwambia ni California. Watoto wa California bwana wanaelewa. Watu ambao wapo California wanaelewa. California bwana ni expensive kuishi, lakini ni very beautiful state. Very very. So kitu tuongelee kwenye mada yetu. Kitu cha kwanza inakuwaga ni language. Lugha. Lugha. Lugha bwana inakuwa ni changamoto sana kwa watu wanaokuja hapa. Umeona, nitaenda step by step hizi vitu lakini nimeamua kuanza kuongea, tuanze kuongelea masuala ya lugha kwanza. Maana hili ndio jambo kubwa sana ambalo watu wengi wanaliface mara ya kwanza. Watu wengi tukiwa East Africa, sasa East Africa tuseme au Africa kwa ujumla, tunaongea English. Watu ambao tumesoma, wameenda shule kidogo, ambao wanajua kuongea maneno mawili matatu ya Kiingereza au wanajua kuongea Kiingereza kabisa, wengi tunakuwa tuna ile British accent au British words ambazo tunakuwa tunazo. Uzuri wa Marekani hapa anavuka barabara, lakini jamaa anasubiri mpaka mimi nivuke, kwa huku anaheshimu pedestrian, na hicho ndio kitu ambacho nakipenda kuhusiana na Marekani. Umeona, tofauti na Tanzania kwetu tunatakiwa uangalie kushoto kulia, ukimbie, bila hivyo utagongwa na gari. Kwa hiyo hizi ni sheria nzuri ambazo tunaweza tukaziweka hata sisi tukazianzisha nyumbani kwetu. Pia hapa huku nikiendelea hapa pia kuna hii hapa push button. Umeona hii? Hii hapa. Hii hapa maana yake ukipush hapa kule ina kama hapa na push. Nimepush. Ukipush unaangalia kule itakuruhusu upite na itasimamisha magari, inakuwa kama ni traffic wako. Uhitaji traffic wa barabarani akusimamishie magari mradi wewe uvuke. Kwa hiyo hapo unakuwa unabonyeza pale, inakuambia pale unaweza ukavuka, alafu unavuka kama hivyo, inakuwa inakurahisishia. Askari wanafanya kazi nyingine, sio kukaa barabarani tu. Kwa hiyo turudi katika topic yetu ya lugha, language barrier. Na zamani kama nitakuwa naongea na end all the way to the everywhere, naongea kila kitu, sorry kwa sababu Unatembea unaona vitu vingi hapa around tunapotembea. Kwa hiyo sometimes unaweza nikawa na interrupt na kuonyesha jinsi watu wanavyo cross na kuonyesha mazingira. Kwa hiyo usijali sana. Kwa hiyo tunaendelea kupeana elimu kwa vitu hivi ambavyo nataka nikwambie, tuelimishane kwamba masuala mawili matatu ambayo huku challenge ambao watu wengi wakifika wanakuwa wanazipata wakianza maisha Marekani. Kwa hiyo nivumilie kwa hilo na natumaini una enjoy mimi ninavyokuonyesha mazingira wale tunavyoongelea hivi vitu ambavyo nimepanga niongelee. Kwa hiyo tunaongea lugha. Kama nilivyokuambia tunaongea wakija watu wengi huko ambao tunajua angalau kuongea Kiingereza, wengi wanakuwa tunaongea British English. Kwa hiyo British English sometime huku inakuwa challenging kwa sababu watu wengi hawaongei British English Marekani. So watu wengi wa Marekani wanaongea Kiingereza lakini katika, sijui niseme katika nini, katika grammar tofauti. Umeona? Sana sijui grammar itakuwa ni sahihi kusema grammar ni grammar tofauti. Hata wanavyotamka maneno, zile accent yao na wa British ni accent mbili tofauti. Na wanaona wa British kama watu fulani hivi ambao hawajaendelea sijui, yani wanawa joke sana, wanawa mock sana wa British. Na ukiongea accent ya Kibritish wanakuona kama mtu fulani wa ajabu hivi, kama wanakumock. Umeona? Wanakuona kama mshamba fulani hivi. Yani ndio inavyochukulika ukiongea accent ya Kibritish Marekani. Hawakuelewi. Alafu kuna maneno mengi yanakuwa yanatofautiana. Wa British ambao sisi tumezoea kuyajua, labda street huko anaita avenue, umeona vitu kama hivyo na vitu vingi vingi. Natumaini mna siku hizi watu wanaongea vitu vingi, kwa hiyo mnakuwa mnajua maneno mengi. Najaribu kuyakumbuka maneno kama gani, maneno mengi tu ya Kimarekani yanabadilika. Wow, this is a military area, you see. Haya ni magari ya kijeshi ya Kimarekani hapa. Warning, restricted area, keep out, authorization personnel. Kwa hiyo hutaki kuingia hapa. Kwa hiyo tuendelee, ndo kama hivyo nawaambia, nitakuwa na interrupt na vitu vingine, msijali, nawaonyesha sehemu ninavyotembea. Kwa hiyo si mind sana. We enjoy tu tunavyotembea. Kwa hiyo nimekwambia language. Yeah? Wow, this area is so beautiful, man. Subiri nikugeuzie kamera uone. Hiyo ndo Marekani. Marekani. Hiyo ndo Marekani. Wow. Yeah. That's very nice. Chase. Chase ni bank account ile Chase. Kwa hiyo na hapa ndo tunatakiwa tuvuke twende upande wa pili. Kwa hiyo hapa sijui kuna sehemu ya kubonyeza, let me just touch this. Kuna sehemu ya kubonyeza. Nabonyeza hapo itaniambia wait, tasubiri kuvuka. Aha. Kwa hiyo nilichokuwa nakwambia, subiri ni pause hapa na hisi itakuwa amnisikii. Subiri ni pause mpaka nivuke, alafu tuendelee kuongea maswala. Jambo la pili ni transportation. Ni transportation, masuala ya usafiri, lakini nataka ni pause video, nivuke barabara alafu muweze kunisikia vizuri, na naogopa msije nikawa naongea alafu hamnisikii vizuri, maana sijachukua mic. Wakati nimetoka kwenye gari, tumepaki gari alafu tumeamua tutembee, mradi tuongelee, tubadilishane mawazo mawili matatu. Kwa hiyo sasa sijui kama utanisikia, sijui kama utanisikia au ni pause kwanza, na hisi tunaweza tukavuka. Wametuambia, wameturuhusu kule tuvuke. Ndio uzuri wa Marekani hapa. Inakupa dakika kama 40 za kuvuka hapa. Sekunde 40, sio dakika, sekunde 40 za kuvuka. Kwa hiyo jambo la pili, nahisi utakuwa unanisikia bwana. Jambo la pili itakuwa ni usafiri. Watu wengi wakija Marekani, immigrant hapo wana struggle na usafiri. Hawana usafiri wa kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umeona, we cross here again?
Depends where you want to go.
We can go this way if you want. Okay. So, yes, nigeuze kamera. Usafiri. Usafiri bwana inakuwa challenge kubwa sana. Watu wengi wanakuja hapa hawana usafiri, na usafiri Marekani ni kitu cha muhimu sana kuliko, ni moja ya basic need tuseme kwa Marekani. Yaani unavyoona basic need tunazosoma zamani shule ni mavazi, kula, sijui na malazi. Sasa hapa basic need pia ni usafiri ndugu yangu. Hapa Marekani kuwa na gari ni basic need. Ni lazima uwe na vehicle ya kukutoa. Sio lazima uwe gari, inawezekana kawa hata bike, ambao bike huko wanaita ni pikipiki tuseme. Huko wanaita bike. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na usafiri Marekani. This area is so huge. This area is so huge. Umeona hapo kuna Hyundai.
Una makampuni makubwa makubwa. Wale Marekani mimi sasa California mimi napendea hivyo. Makampuni makubwa makubwa ya kufanya kazi ya kunini yapo mengi sana. Kwa hiyo utaona ile eneo kubwa hili lote. Swala naona magari na nini, masuala mengi mengi hapo. Umeona? Cop. Hao ndo askari wanakuwa kama hivyo. Askari wanaendesha gari tu. Hawatembei, hawakai barabarani wakapigwa na jua kusimamisha gari. Kwa hiyo usafiri, ndugu yangu, kama nilivyokuambia, usafiri ni jambo la muhimu, na watu wengi hufika hapa labda unakuta kazi zingine zinakuwa ya kazi zingine unakuta labda unaweza ukapata kazi ambayo ni nzuri, na hii inakuwa changamoto sana kwa watu wageni hapa. Yaani unaweza kukuta unapata kazi nzuri, labda unataka ufanye kazi Google au unataka ufanye kazi kampuni yoyote kubwa, Walmart, unataka ufanye Target, unataka ufanye kazi sehemu fulani ambayo wewe itakucost you drive kama dakika 30 au commute. Ku commute maana yake ku drive kwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Labda unakaa San Jose, unataka ufanye kazi San Francisco. Unatakiwa ujue unatakiwa uwe na vehicle ya kudrive kutoka hapo San Jose kwenda San Francisco, katika hiyo kazi ambayo unahisi wewe ni dream yako ya kufanya kazi katika hiyo kampuni. Labda unataka kufanya kazi Tesla, lakini Tesla ipo sehemu fulani. Umeona, unatakiwa drive mpaka pale ili mradi uende kazini. Sasa kama huna vehicle au unakuta kazi mara nyingi unakuta kazi sawa zipo, lakini sio kila kazi ambayo unaitaka kufanya imekuzunguka nje ya nyumba yako. Unakuta kazi zingine labda unatakiwa drive. Sawa, kuna kazi ambazo zipo hapo hapo unapokaa, unaweza ukatembea tu ukaenda kazini, haina shida, lakini kuna kazi zingine unakuta unatakiwa drive mradi uifanye kazi ambayo unayoipenda, si ndivyo? Lakini huna vehicle ya kudrive ya kwenda kufanya kazi ambayo unayopenda, kwa hiyo unalazimika ufanye kazi ambayo imekuzunguka hapo karibu karibu, au uwe na host ambaye atakudrive kwenda sehemu ambayo unataka kufanya kazi kila siku mpaka upate gari yako. Na kupata gari, kama siku ile nimeelezea video, lazima uwe na credit score au uwe na pesa ya kulipa gari in cash, afu uanze kwenda kulipa kidogo kidogo, lakini utalipa pesa kubwa kama una credit score. Lakini watu ambao washakuwa na credit score nzuri hawana ulazima kulipa pesa kubwa. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana kwa watu ambao hawana usafiri. Labda unataka utoke hapo uende dukani, I mean huko hawaiti duka, wanaita stores, mastore makubwa makubwa. Of course hamna maduka ya mangi huko. Mastore makubwa makubwa kununua vitu. Huko watu wananunua vitu katika mastore makubwa makubwa, sio dukani kwa mangi. Kwa unga wa kilo 1 kilo 2, hamna, watu hawafanyi hivyo. Kwa hiyo sometimes inakuwa ni challenge kama huna usafiri wa kwenda, au unataka ukatembee sehemu fulani kama hivi, unataka uzurure utembee sehemu fulani, maana huku kukaa ndani peke yake unakuwa bored. Unaweza kana kukuta ndani kuna kila kitu, kuna chakula, kuna unaweza kuangalia TV, Netflix, lakini sometimes hata kibongo bongo kukaa ndani sometimes zote unakuwa bored bwana. Unataka utembee uone maeneo kama hivi. Umeona maeneo kama hivi. Sasa kama huna usafiri inakuwa labda utumie public transportation ili mradi uweze kunavigate. Marekani ni nzuri bwana, kukaa ndani peke yake bwana inakuwa bored sana kwa Marekani kukaa ndani. Marekani ni nzuri sana kutoka nje, utembee uangalie uzuri wa mji wa state ulivyo. Kwa hiyo na sometimes watu ambao wanakuwa kidogo wana luck wapo, wanakuwa na bahati nzuri, watu ambao wanaanza maisha katika miji mikubwa kama Chicago, New York hayo, ndani ya jiji katikati ya center San Francisco, center ya LA, maana sehemu kama hizo mara nyingi hata usipokuwa na usafiri unaweza ukawa na baiskeli tu au unaweza ukatembea na miguu, kutokana na sehemu nyingi, sehemu za kazi zipo karibu karibu. Kama New York unaona kama watu ambao wapo New York wanajua New York ilivyojengeka. Sometime kazi zipo sehemu karibu karibu, unaweza ukatembea au ukawa na baiskeli tu na uka navigate vizuri. Lakini ukikaa sehemu miji mingine ambayo haijajengeka katika mfumo huo, unatakiwa uwe na usafiri wa kutembea, wa kuendesha. Kwa hiyo ni challenge kubwa ambayo watu wengi unatakiwa uwe unajua ukija Marekani uwe na host ambaye ana uwezo ana gari ambaye ataweza kukunavigate kwenda kazini, kukutembea na wewe, kukutembeza sehemu tofauti tofauti, mradi uenjoy uwepo wako hapa kama unataka uenjoy, au kwenda stores, au unajipangaje mradi ukija hapo uweze kupata gari. Kama una uwezo wa kuwa na hela kibunda ukaja nacho ukanunua gari mapema, lakini uwe utafute leseni pia. Leseni pia ni muhimu kwa sababu hapo hata kama una leseni Bongo hapa haifanyi kazi, utatakiwa utafute leseni tena upya. Kwa hiyo hiyo ni challenge kubwa ambayo inawaface watu wakija Marekani. Natumai umeelewa. Kama hujaelewa niulize. Lakini challenge nyingine ambazo watu wengi bila kupoteza muda Na kama kuna maswali unahisi utaniuliza, kwa sababu nikianza kuelezea hii challenge inawezekana nikaelezea ndani ya dakika kadhaa. Kwa hiyo subiri tu move kwenye challenge nyingine. Challenge nyingine ni housing, masuala ya nyumba. Ukija Marekani sometime unaweza kawa challenge kwa mara ya kwanza kupata sehemu ya kukaa, nyumba ya kuanzia maisha. Hiyo kwa challenge kubwa. Ndio maana watu wengi hata ubalozi ukienda kuomba visa hawakupi visa mpaka wajue kwamba una host ambaye utaenda kuishi kwake, ukaanzia maisha kwake. Umeona? Utaanzia maisha kwake. Kwa hiyo kama huna host wa kwenda kukaa kwake, sometimes inaweza kawa challenge. Hata mimi kama ndo ambassador na mimi ndo counselor pale ubalozi, naweza nikakunyima, kwa sababu maisha ya Marekani bila mtu ambaye atakuhost, ndugu yangu, it's almost impossible. Utakuja kuwa homeless tu. Maana yake ni ngumu sana kukaa kwa, labda uwe kama una uwezo wa pesa wa kwenda kukaa hoteli, na sijui utawezaje kuishi hoteli kama unakuja kuanza maisha. Labda kama ni mtalii unatembea na kuondoka, unakaa ndani ya wiki, unaweza ukaangalia bajeti yako unaishije. Lakini kama unakuja kukaa hoteli sikushauri. Kama unakuja kuishi Marekani, kukaa hoteli sikushauri. Alafu pia kwa watu ambao wanakuja kuishi sasa, nakuta kukaa labda uanze kukodi pia. Kukodi kama ndo una kibunda cha kuenda kuanzisha maisha ya kukodi, kukodi apartment inakuwa challenge pia. Kwa hiyo inakuwa challenge kwa watu wengi, unatakiwa ujitafute kwanza, ukae na host. Kwa hiyo inakuwa unatakiwa ujue unajipangaje na challenge. Kama unataka kuja kuishi Marekani, challenge ya housing inakuwa ni challenge. Lakini hata ikifika muda wa kutaka kununua nyumba yako pia unatakiwa uwe na credit score nzuri, uweze kupata mkopo. Uzuri wa Marekani wanakupa mkopo. Kama unataka kuanzisha biashara wanaweza kukupa mkopo wa biashara. Na hiyo itakuwa topic nyingine muda mwingine. Marekani kwa sababu gani inafanikiwa sana? Ni wapo vizuri katika kuwawezesha raia wao katika masuala hayo mikopo mikubwa mikubwa ya kuanzisha biashara na vitu vingine, au mikopo ya benki ya kununua nyumba. Lakini pia unakuja kuilipa na unailipa kwa muda mrefu sometime, hata miaka 20 unaweza kuwa unalipa mkopo, miaka 30. Kwa hiyo hiyo ni topic ya muda mwingine. Sija nini leo sijataka kuongea topic hiyo, lakini challenge inakuwa ni housing, hata kuja kununua nyumba, kuanza kulipa mortgage, uwe na credit score nzuri na nini. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Natumai umenielewa hiyo challenge hiyo. Tuone kwenye challenge nyingine bila kupoteza muda. Umeona, bila kupoteza muda twende kwenye challenge nyingine, inakuwa ni lack of employment background. Umeona, ukija Marekani sometime, of course kazi zipo kama tunavyosema, kama na pia mnavyoona, sio tunasema tunawadanganya, ni vitu vya reality. Marekani ni sehemu ambayo wana kazi nyingi sana. Yaani kuna kazi nyingine hata zingine Bongo hatujawahi kufikiria kama hizi zinaweza zikawa ni kazi, lakini huko wamezianzisha na ni kazi. Na watu wanaajiriwa kila siku. Huku watu wanafanya kazi, ndugu yangu. Kama wewe unaona hutaweza kufanya kazi vizuri, usije tu Marekani. Marekani watu wanafanya kazi na kazi ipo nyingi na wanaajiri watu wengi, unakuta wanaingia watu kwa shift. Pia inasaidia kuongeza ajira. Sio kazi moja nakuwa naajiri watu watatu tu au watu wanne. Pia sometimes kuajiri watu tofauti tofauti wakawa wanafanya kazi kwa shift inapendeza. Wow, this is so nice. Nipo sehemu ya juu hapa kidogo, tumepanda juu. Ha? Wow. Wow. Umeona? Kwa hiyo watu wanafanya kazi kwa shift, wanaajiriwa watu tofauti tofauti, wanafanya kazi kwa shift, wanaingia shift hii mpaka hii, hii mpaka hii. Watu wanafanya kazi kwa masaa, kila saa unalipwa. Kwa hiyo inasaidia kuongeza ajira, ndugu yangu. Kwa hiyo challenge inakuwa hapa sasa, nataka kuzungumzia hapa kwenye ajira. Mara nyingi ukifika Marekani kama mgeni ni ngumu kupata, sio ngumu lakini sio rahisi kwa mtu mgeni kupata kazi rahisi, lakini pia sio rahisi kama mtu ambaye ashaanza kufanya kazi hapa au ashaajiriwa hapa au amekuwa hapa, kwa sababu mtu ambaye ameishi hapa au amezaliwa hapa, amekuwa hapa, ameenda shule hapa, ana advantage kubwa ya kupata kazi katika one versus one kuliko wewe mgeni. Kwa sababu gani? Sio maana yake hamna kazi, kazi zipo za kumwaga, unaweza una apply kazi nyingi, lakini shida inakuwa wewe kwanza huna elimu inayotokea hapo, umetoka elimu ambayo huko ndani njilinji huko haijulikani elimu yako vizuri, wana nini kidogo inakuwa shida. Lakini pia hata kama una elimu vizuri, pia sometime haujawahi kufanya kazi Marekani, kwa hiyo hujui mazingira ya kufanya kazi Marekani. Pia wanakuwa wanaona sasa huyu hajawahi kufanya kazi sehemu yoyote Marekani, hata sababu kazi nyingi za Marekani ni customer service. Kwa hiyo wanaona huyu kweli atakuwa na uwezo wa kufanya kazi vizuri, akafanya kazi vizuri. Kwa hiyo wanakuwa wana doubt kidogo. Kwa hiyo kama mnaenda kufanya ku apply watu watano hiyo kazi, unaweza kushangaa wewe unakuwa ni last option kukuchukua. Lakini wenzako walikuwa wamezaliwa hapa, wamefanya kazi hapa, wamekuwa hapa, inakuwa ni first priority kwa wao.
Umeona? Na sio kwa ubaya, sio kwa sababu ni racism, ni kwa sababu tu ya fact kama hizo ninazokuambia. Lakini haimaanishi utapata kazi. Ila inaweza kukuchukua wiki kadhaa. So unaweza ukiwa na bahati unaweza kushangaa wiki ya kwanza tu umechukuliwa. Lakini sometimes unaweza uka-apply kazi tofauti tofauti, ikakuchukua hata wiki 2, wiki 3 mpaka upate kazi. Lakini ukishapata kazi tu, ndugu yangu, umefungua njia. Ukienda ku apply kazi sehemu nyingine inakuwa rahisi kwa sababu unaona, umefanya kazi Target au umefanya kazi Walmart au umefanya kazi Taco Bell au umefanya kazi whatever whatever, lakini McDonald's. Oh, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufungua njia baada ya kupata kazi ya kwanza tu Marekani. Inakuwa ni rahisi watu kukuamini kwamba wewe ushawahi kufanya kazi sehemu fulani Marekani. Wow, I'm going this area, so nice. Let me ni turn camera uone. This is the shops at Town Foran. This is the area, man. Wow. Marekani bwana nzuri bwana. Subiri tuingie ndani tuangalie kuna kunani. Umeona? Kwa hiyo hiyo inakuwa ni challenge kwa watu ambao wanakuja Marekani wa mara ya kwanza kupata kazi kwa haraka haraka, lakini kazi ipo nyingi, lakini sasa mwisho wa siku challenge inakuwa kama hivyo. Wow, let me come back. Okay wadau, kabla sijaendelea na video yangu nataka niwaonyeshe, kama nilivyowaambia video hii nitakuwa naonyesha vitu tofauti. Hapa nimeonyeshwa kwamba hapa ni kama umesahau chaja yako, unaweza ukaja hapa ukalipa. Ukishalipa, kama umesahau chaja ya simu na umesahau labda nyumbani au vyovyote, na umekuja sehemu hii na simu yako inataka kuzima, unaweza ukawa unachagua hapo na iPhone au unatumia Android au unatumia wherever. Kwa hiyo utakuwa una press, lakini baada ya kulipa itakupa chaji ya kuchajia, utaichaji afu chaji utaiacha hapa hapa. Kwa hiyo hicho nilikuwa nataka niongelee kabla tujaendelea na video. Kwa hiyo natumaini hiyo challenge umenielewa ndugu yangu. Tu move kwenye challenge nyingine. Ya, hiyo niliongelea masuala ya kazi. Sometimes inakuwa background kama una resume. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya resume kiufupi tuseme. Resume kama haipo vizuri ya kufanya kazi, sometimes inaweza kawa challenge kupata kazi haraka haraka Marekani. Umeona? Au labda uwe na experience nzuri huko ambao umetoka, ushawahi kufanya kazi za customer service. Wanaamini sana Marekani kwenye customer service. Kama ushawahi kufanya kazi za customer service. Hizo ndo kazi za chini. Labda kama unataka kufanya kazi ya masuala ya IT, haya masuala mengine. Haya masuala mengine, lakini masuala ya customer service ndio basic ya Marekani ya kufanya kazi hapa. Uwe na CV hiyo au resume. Kwa hiyo challenge nyingine ambayo watu wanapata ni saving, ndugu yangu. Saving. Mtu tukifika hapa Marekani sometime.
Do you know?
Oh, wow. So zingine kwa saving. Nipo maeneo haya ni yanaonyesha, yanaonekana mazuri kweli. Sijui nigeuze kamera uone. Hapa massage chairs. Kwa sijui nikuonyeshe mazingira wakati tunaendelea. Yes, so? It's okay. It's not that big sometimes. Sometimes if it's big, that's how it's sure it come up. But like that, it's not that big a deal. So saving inakuwa challenge nyingine ambayo watu wengi wana face wakija Marekani kwa mara ya kwanza. Saving kwa sababu unakuta labda umefika hapa huna saving nzuri. Umeona, kama wale ambao wenzangu na mimi tunakuja kuanzisha maisha huku kabisa, unakuta saving yako ni sio nzuri. Umeona? Sio nzuri. Wow, what that?
This is a customized shirt place. You can make a shirt that says Mshana the
Kwa hiyo unakuta saving yako sio nzuri, una pesa nzuri kwenye bank account. Kwa hiyo unakuwa unapata challenge katika masuala ya labda kutumia, labda unataka ununue kitu fulani, unataka, kuna vitu vingi unatamani kununua, lakini unakuta saving yako kama sio nzuri, sometime inaweza ikawa challenge kubwa sana kama wewe ni mgeni, unless una mtu ambaye atakusaidia wakati unaanza maisha hapa, atakuwa anakusaidia katika kununua vitu vile vitatu vya kuanzia maisha. Kwa hiyo inakuwa ni challenge kubwa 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 kuliko kupitiliza, inaweza ikawa kuliko vitu vingi. Kwa hiyo ujipange ndugu yangu, kama unakuja kuanzisha maisha hapa, angalau ujipange pia na saving nzuri, uwe na saving nzuri ili mradi usipate struggle sana, sababu sometimes mtu anayekuhost sio kama atakununulia kila kitu unachokitaka ukija hapa Marekani. Kwa hiyo unatakiwa ujipange wewe mwenyewe, unajua una saving gani. Wow, this is so nice. Unaona kama kijumba fulani, kama kipaa. Umeona? Kwa hiyo saving bwana, saving. Kama nirudia, Na sometime kufungua bank account nini, kwa hiyo unaweza kukutumia ukatumia pata process ukafuata process mbili tatu, mradi upate bank account ufungue, upate credit card, vitu kama hivyo. Umeona kuwa ni challenge kidogo. Kwa hiyo unatakiwa uwe na saving nzuri kabla hujaja Marekani, ujipange ndugu yangu na masuala ya service, na masuala ya pesa, imradi kuja kuishi huku. Pia masuala ya nini, ya simu nini. Kwa hiyo huku simu ndugu yangu hanunui vocha kama tulivyozoea Bongo au East Africa. Sijajua East Africa yote tunafanya system kama Tanzania, lakini huku watu wanunui vocha, unatakiwa simu ulipe kwa mwezi. Umeona? Kwa hiyo sometimes wewe kulipa simu kwa mwezi, sometimes kama hujajipanga unaweza ukaja huku ukaanza kutumia wifi tu mpaka uje kupata phone number yako ya kuanza kununua kulipa mwenyewe kwa mwezi. Umeona? Na unaweza kukuta unategemea na mtandao, unaweza kawa T-Mobile nini, kwa hiyo unakuta unalipa kwa mwezi. Kwa hiyo inakuwa ni challenge kidogo kwa mtu mgeni kama huna simu. Kwa hiyo utabidi utafute namba ya simu ulipie kwa mwezi, vitu vile. Kwa hiyo kuna system tofauti. Lakini challenge ya mwisho ambayo leo nataka nizungumzie, niendelee kuenjoy na masuala mengine, sababu sitaki tu niwe na vlog wakati nasahau kuenjoy maisha mengine hapa. Umeona? Challenge ya mwisho hapa nataka, the last challenge ambayo nataka nizungumzie, I want to talk about it today, itakuwa ni masuala ya nini? Ya culture shock. Culture shock. Ndugu yangu hapa Marekani unakutana na culture shock kubwa sana. Na hii challenge kuna muda mwingine naona kama nikiongelea hii tutashindwa kumaliza video. Hii challenge ni kubwa sana kwa sababu unakuta tulipotoka huko vitu vingi ambavyo tunafanya katika njia tofauti, huko wanafanya njia tofauti. Maisha yapo katika mfumo tofauti katika asilimia 95. Huku maisha yapo tofauti sana sana. Kuanzia watu wanavyoishi, watu wanavyo communicate, watu wanavyo interact, umeona, watu wanavyofanya kazi. Huku watu wanafanya kazi kwa speed lakini accurate, watu wanavyoongea na customers na nini. Kwa hiyo vitu vingi inakuwa vipo tofauti, kwa hiyo inakuwa challenge kubwa sana. Wow, this is a nice place. Kwa hiyo inakuwa challenge kubwa sana kwa mtu mgeni, kwa hata ile kazi unaweza kushangaa unakuwa unajua hata unafanyaje kazi. Yaani mambo mengi sana. Hii masuala ya kazi ni topic ya muda mwingine sana. Kuna vitu vingi unatakiwa unaanza kujifunza, da kumbe kazi watu wanafanya hivi, alafu unajikuta kama wewe hujui chochote yani hujui chochote, unaelekezwa kama mtoto yani, uelewi vitu vingi sana kazini, unaona. Yangu kwa leo nahisi video hii nahisi itaishia hapa, lakini mpaka muda mwingine tena, nashukuru kwa kuangalia video yangu, kwa kuwa na mimi kunisikiliza all this time mpaka video imefika karibu dakika 20 na kwa hiyo natumai pia umeelewa, umeelimika, na kama ndio hivyo basi pia nakuomba jambo moja tu, kama mimi nimejitolea muda wangu kutoa elimu, kuongea na nyinyi, pia wewe inakuchukua sekunde moja tu kusubscribe. Kama ni mgeni pia subscribe katika channel yangu. Lakini pia kama umependa maudhui haya pia like video, lakini kama umeona itamfaa mtu mwingine, pia share naye huyo rafiki yako, ndugu yako hii video. Lakini pia usisahau kulike. Lakini kikubwa nachokuomba mimi, usisahau kucomment. Kucomment ndio inanijulisha wewe kiasi gani umeelewa au kiasi gani umependa au kiasi gani tuongeze na tupunguze katika topic, vitu gani ambavyo ungependa kusikia kutoka kwangu au gani unatamani kujua kuhusiana na Marekani. Hivi vyote ukicomment ndio vinanisaidia mimi kuelewa. Kwa hiyo comment, uliza, tuelimishane bwana, familia iwe kubwa ya Mshana the Blacksmith. Na hii ni Marekani, subiri niendelee na maisha mengine Marekani. America is beautiful. Na leo ni siku yangu ya mapumziko, nimeamua kuja kutembea huku, tuzurure kidogo Marekani. Kwa hiyo mpaka muda mwingine tena rafiki yangu, mpaka muda mwingine tena, ulikuwa nami ndugu yako, and I love you guys. Bye bye.